Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. E bwana, tuliweza kuona Maimartha aliweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na ndoa ya Aliyah pamoja na kaka yetu Diamond Platnumz, ikisemekana kwamba Diamond Platnumz ameweza kupata mtoto wa kiume na bibi Aliyah. Lakini hii siri ilikuwa ni ya muda mrefu, naambiwa sasa hivi mtoto ameshaweza kukua na ni mkubwa. Lakini kitu cha ajabu cha kushangaza, bibi Maimartha taarifa huwa anatoa wapi? Na leo hii tumeweza kuona mtoto huyo ambaye aliyekuwa anasemekana kwamba Diamond Platnumz ameweza kuzaa na bibi Aliyah, leo hii wameamua kuweza kumuonyesha rasmi. Sasa hili jambo kiukweli watu wengi wameweza kushangaa, yani imekuwaje? Maimartha haya yote anayatoa wapi? Maana amekuwa mtu ambaye ni mfukunyuku na kila kitu ambacho anachoweza kukisema kinakuwa cha ukweli kabisa. Na leo hii bwana mtoto ameweza kubainika, kwani tuliweza kuona Mama Dangote pia aliweza kumposti kwenye peji yake ya Snapchat, lakini pia Aliyah ni hivyo hivyo. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wengi wametokea kuvisema, yani watu wameshindwa kujua ni namna gani Bibi Zuchu sasa hivi yupo kwenye hali ngumu, kwani watu wengi wamekuwa wakimnyoshea sana kidole Bibi Zuchu na kumwambia kwamba Diamond Platnumz hampendi na ndio maana anamfanyia haya yote. Lakini kuna wengi ambao waliweza kusema kwamba Diamond Platnumz ni mwanaume mbaya sana, yani yeye wa kumfanyia mateso haya yote binti wa watu. Kiukweli hii inahuzunisha na inaumiza sana. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wao waliweza kusema kwamba kikubwa tuendelee kumwombea bibie huyu ambaye ni Zuchu, aendelee kuwa na moyo wa ujasiri katika kila jambo ambalo analolipitia. Na kweli tumeweza kuona bibie Zuchu bwana, kila ambalo analolisikia kuhusiana na mume wake amekuwa mtu ambaye wa kupuuza. Lakini kuna swala zima la talaka kwamba bibie Zuchu ameweza kupatiwa talaka na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini hili jambo kwa upande wa Zuchu yeye hakuweza kulizungumzia kiupana zaidi, lakini tuliweza kuona Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz yeye waliweza kufunguka na kusema kwamba kuwa bibie Zuchu ameweza kupatiwa talaka. Sasa kutokana na hayo yote, watu wengi wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba bibie Zuchu, Mama Dangote pamoja na Esma ni chuki binafsi ambazo walizokuwa nazo, kwani mbona hatuoni amshamsha yoyote ya bibie Zuchu kuweza kupewa talaka. Lakini kuna wengi waliweza kusema kwamba usikute ni kweli, kwa sababu mpaka Mama Dangote anasema kwamba nafurahia, nina furaha kubwa kuweza kuona lile jambo langu ambalo nilikuwa nalitaka muda mrefu leo hii limeweza kufanikisha. Kiukweli nina amani ya moyo na pia nina furaha kubwa sana, jambo ambalo sitaki kuweza kuliweka wazi. Na muda si mrefu pia tuliweza kuona Esma Platnumz yeye aliweza kusema kwamba yule king'ang'a wa taifa leo hii bwana ameweza kuachia ngazi. Hii ni jambo kubwa sana katika familia yetu. Pia tunashukuru kuweza kuona bibi Zuchu kutambua kwamba haitajiki katika familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Bwana, mambo ni mengi sana na muda ni mchache, lakini ni kiasi gani watu tumeona bibi Zuchu anapitia mateso makubwa ni kama haya ambayo yanayoendelea sasa hivi katika familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Bwana, nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendo hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.